Ninyi viongozi wa CCM, wanachama wote mnaowaona wa CCM, imani yao, maisha yao, umaskini walionao ili uondoke, hawana chama kingine wanachokiamini zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kahama ni wilaya ya kimkakati. Kahama ndio wilaya ambayo ina bandari kubwa kavu ambayo iko Isaka kwenye jimbo lenu la Msalala. Kahama ndilo eneo kutajengwa refinery kubwa ya madini yatakayochimbwa Kabanga, yatakayochimbwa Msongati Burundi, yote yatabebwa yatakuja kuchenjuliwa Kahama. Kahama ndilo eneo ambalo ni eneo moja lenye viwanja vya ndege viwili vya kimkakati, Shinyanga mjini na Kahama. Kahama ina barabara kubwa inayotuunganisha na nchi zote za maziwa makuu. Kahama ni wilaya inayotuunganisha na mikoa mingine mitatu mikubwa kiuchumi kwenye ukanda wetu. CCM, tusipotafsiri hali yetu ya kijiografia kama wilaya ya Kahama, tukaacha kuungana kwa pamoja kama wana CCM, tukashughulika na maendeleo ya watu, tukaanza kushughulikiana, wananchi watatushangaa huko, wao wanataka maendeleo, hawataki migogoro. Leo mtazungumza lugha inayofanana, kesho mtatofautiana hili na lile, lakini kamwe msithubutu kuacha msingi wa Chama cha Mapinduzi kuwahudumia Watanzania. Mkabeba ugomvi wenu, mkachelewesha maendeleo ya watu. Kitahukumiwa chama, hamtahukumiwa ninyi mnaogombana. Pendaneni, shikamaneni, saidianeni, jengeni wilaya yenu, jengeni halmashauri yenu. Mungu amewasaidia, Mungu amewapa madini mengi, Mungu amewapa kila aina ya utajiri. Chochote unachoweza kulima kwenye wilaya yenu kinawezekana. Tumieni fursa hiyo ambayo Mungu amewapeni kujiletea maendeleo. Kamwe msikubali akatokea mtu akaja kwako kukuambia ubovu wa mwenziwe. Msikilize yule anayekuambia tuna tatizo, tuliondoe namna gani. Mkifanya hivyo mtaleta maendeleo kwenye wilaya yetu.